Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'du. Ndugu zangu, tumeambiwa maneno mengi makubwa ya thamani sana. Kwanza Sheikh Abdallah ametuasa tusiwe kama watu wa zama hizi ambao husikiliza tu mawaidha wakayaacha pale pale, ama hawasikilizi kabisa, kama ambavyo kwenye magari wapi yawekwa mawaidha lakini hakuna anayesikiliza. Pengine hata ingewekwa kanda ya tamthilia pale, watu wote wangetoa macho kutizama kujua kinachoendelea kuliko ikiwa yatoka mawaidha. Lakini Sheikh Kasim hafidhahullah, yeye ametujia na innamal a'malu binniyat. Ukiangalia sana kinachotufanya tusifaidike kwa wadhi ni kutokuwa safi nia zetu kwa kusikiliza ule wadhi wenyewe kwanza, lakini na zile ibada zetu pia tufanyazo zetu za mikusanyiko hii, hudhuri zetu za mikusanyiko hii, pengine tatizo pia ni zile nia hatujazisafisha zikawa safi, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
akimnukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Qudsi yanaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sana mja akijikurubisha kwa kile alichokifaradhisha. Ma taqarraba ilayya abdun bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hakujikurubisha kwangu mja kwa kitu kinachopendeza zaidi kwangu kuliko kile nilichokifaradhisha. Wama taqarraba alayya abdi bin nawafil hata uhibba, na hakujikurubisha mja kwangu kwa sunna mpaka mimi humpenda. Ukiangalia kule kwenye kitu anachokipenda sana Mwenyezi Mungu katika ibadati ni fardhi, na kupenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kinaya cha kulipa. Sifa kama hizi ambazo zinahukumilia al-infialatu nafsiya, kufanyika fanyika katika nafsi. Kupenda ni kitu ambacho kuna kaifiyati zinakuwa katika moyo, taharukati za moyo ambazo hizo ndio huabiriwa na huelezwa kuwa ni kupenda. Vile unavyojihisi wewe ukiona kitu unachokipenda, ndio kaifia hizo za kinafsi, infialati za kinafsi. Na aghalabu hizi huwa zinakuwa na vichocheo, vichocheo vya kuzuka na vichocheo vya kiasili. Unaweza ukawa unampenda tu mwanao uliyemzaa, basi umempenda tu, hicho ni hivyo, ni vichocheo vya kiasili vile kwamba umemzaa wewe. Na unaweza kuwa unampenda mtu au hata mtoto wako kutokana na yale mazuri anayokufanyia, kwamba haya infialati hizi zimezuka kutokana na sababu ambayo ipo, basi kupenda, kuchukia na kadhalika. Sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu kama hivi, yeye ni munazahun anil asbabi, ametakaswa na asbabi. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutakaswa an ahwali alkhalaiq, na hali za viumbe walizonazo ambazo ndizo tunazo sisi hizo. Ukipenda basi inakuwa ni hali hizi na hizi na hizi. Sasa kuna salaf kupenda huwa wakakunasibisha, yani kila sifa, wa kullu nafsin au hama tashbiha awilhu au fawidh, Salafu wao wanategemeza kwake kwamba yeye mwenyewe ndo anajua akisema kupenda nini alichokusudia. Lakini khalaf wakaja kutusaidia sisi ambao akili zetu ndogo na kila kitu tunahoji kama watoto wadogo. Na ndio maana leo wakatokea watu wanasema Mwenyezi Mungu ana mkono, lakini sio kama mkono wetu. Ukishasema ana mkono lakini sio kama mkono wetu, tayari huyo kishafanana na sisi. Ukisema ana mkono sio kama mkono wetu, kishafanana na sisi. Sasa salafu wao madhhabi yao yadullahi fawqa aidihim, wanasema alyadu sifatun laiqatun bidhatihi ta'ala. Khalas, maneno yamekwisha. Ni hivyo hivyo ukitaja ain, kwamba ain ni sifa inayofanana na dhati yake, basi. Istawa ala al-arshi istiwaan yaliqu bihi. Istiwa yaliqu bihi manake nini? Manake ni kwamba yeye mwenyewe ndo anayejua hiyo istiwa inayofanana na yeye kwamba nini alichokikusudia. Sasa sisi walio na akili ndogo tunasema yuko juu ya arshi, si istawa ala al-arshi bwana, yadullahi fawqa, ana mkono. Sasa atakiwa basi waseme ana mikono, maana biaidina, si ndio hivyo? Wasamaa banainaha biaidi. Huko siko ninakotaka kwenda, lakini naona navutwa na mkondo.
Ndio vizuri bwana, darasa
Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema nampenda, hakuna kitu ambacho anajikurubisha kwacho mja ninachokipenda kuliko yale niliyoyafaradhisha juu yake. Kwa khalaf vitu kama hivi wanavifasiri kutokana na nini? Na maana yanayofanana na dhati ya Mwenyezi Mungu, na wanasema mahaba manake ni kule kulipa. Tukienda na tafsiri ya khalaf, manake ni kwamba Mwenyezi Mungu mja analipa sana mja anapotenda fardhi. Ile fardhi ile ina malipo makubwa sana kuliko sunna. Lakini sasa sunna nayo ina matunda makubwa sana mtu anapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sunna. Manake anakuwa ameshajikurubisha kwa fardhi, amefanya lile alilolazimishwa ambalo lina malipo makubwa. Lakini halafu sasa akaongeza na sunna. Kwa kuongeza kule sunna, sunna zinamfanya mja huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mtume anasema fa idha ahbabtu wama taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibba, hakujikurubisha kwangu mja wangu kwa sunna mpaka mimi humpenda. Twende kule kule kwenye kulipa, maanake humlipa malipo yake ya hii sunna. Sasa fa idha ahbabtu, nikishampenda, maanake hayo malipo ni gani? Kuntu samahu alladhi yasmau biha, basarahu allati yabsuru biha, basarahu alladhi yabsuru biha, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Basi anakuwa sikio lake. Mwenyezi Mungu asema ninakuwa mimi ni sikio la huyu mja analosikia kwa sikio hilo, na ni mkono wake ambao ashika kwa mkono huo, ni mguu wake anaotembea kwa mguu huo, ni jicho lake analoona kwa jicho hilo. Mungu awaje jicho la mtu? Hapa sasa kuna maana nyingi, lakini zilizo na muhimu, ahamul maani, ima huyu mja anakuwa na karamati, humruzuku karamati katika kumlipa kwangu pamoja na kumlipa akhera, lakini humruzuku karama, akaweza kuona visivyoweza kuonwa, akaweza kusikia visivyoweza kusikiwa, akaweza kufanya kwa mkono wake kisichoweza kufanyika, akaweza kwenda pasipoweza kufikwa, ambapo ndo jambo la karama lilivyo. Lakini pia vile vile maana mingine muhimu ni kwamba huyu Mwenyezi Mungu akisema kwamba mja huyu ninakuwa jicho lake analotazama kwalo, maana yake ni kwamba yeye akitazama kila kitu humtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaridhia nini, haridhii nini.
Anachoweza kukisikiza ni kile ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia, na akisikia maneno hunufaika kwa maneno yale, huipata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyasikiliza maneno yale. Maanake Mwenyezi Mungu humuwafikisha kana kwamba yeye ndiye sikio lililosikia yale maneno yalosemwa ambayo yatakayafanyiwe kazi. Mkono wake haufanyi ila analiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huipata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifanya lile lililowajibu juu yake. Ni hivyo hivyo kwenda hendi, ila pale anapoparidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na safari zilizowajibu huenda, haachi kwenda, na safari za kheri huenda. Maana ya maneno yote haya ni kwamba ibada hizi zinaweza zikakufanya ukaipata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzifanya hizi ibada. Hata tukiangalia katika ibada ya swala, Mwenyezi Mungu asemaje? Utlu ma uhiya ilaika min rabbik min alkitabi, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Soma kile ambacho umejuzwa e Muhammadi, nacho ni kitabu. Asema nasimamisha swala, afu asema inna salata. Unaona hapo ameanza na inna hiyo, eh? Sio bure bure. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Aghlabu inapokuja amri, maelekezo, hata kiaga, halafu ikaja jumla ikaanzwa na inna, basi hii aghlabu ni ila ya hiki kilichotangulia nyuma. Kwa nini? Tukenda katika siri za kibalagha, inna haingii ila katika maneno ambayo yana taradudi au yana inkari. Penye taradudi huwa na swali. Sasa hapa kana kwamba kuna swali, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi sala, kana kwamba kuna swala. Limadha taamuruni biiqamati sala baada dhikri alkitabi inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa sasa hii inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hii ndio ila ya kuamrishwa sisi kuswali. Lakini sasa ukiangalia tunaswali swala tano wengi wetu, lakini zinaa imo humo, usengenyaji mwingi sana, mawaidha ndo kama hivi yakisemwa hayasaidii kitu. Maana ni kwamba zile nia zetu pia katika swala inaonekana ima nia zenyewe hazijakaa sawa, au ile swala hatuitekelezi vile itakiwavyo kiasi ikakubaliwa kwa asilimia zote. Ndio maana matunda ya swala hatuyaoni. Kwa tukija katika haya tuyafanyayo, hizi sunna hizo, tunashindwa kuwa sama Allah anashindwa, tunashindwa sisi kuipata daraja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio usikizi wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio uoni wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mikono na miguu yetu. Tunashindwa hivyo kwa sababu nia zetu hazijakaa sawa au hatutekelezi ipasavyo. Lau kama tunahudhuria vikao vya waadhi kwa nia iliyo sawa sawa, iliyokaa sawa, basi tungekuwa tubadilika kila siku. Lau kama tunahudhuria hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maana hasa ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mambo yetu yote kila siku yangekuwa yabadilika.
Salli wa sallim wa barik alayhi.
Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa ni kiigo chetu kweli kweli, tusingekwenda naye kinyume katika maelekezo yake na katika makatazo yake. Kwa ndugu zangu, balil insanu ala nafsihi basira, ni kila mtu kujitazama mwenyewe. Lakini pia kuna hali inasababisha kuwa tunasikiza nyadhi hatukai sawa, hali ya kutoiona aibu yake mtu. Kama unaziona aibu yako, ingekuwa vile mtu akisema ona da, huyu kama ansema mimi. Lakini aibu zetu nyingi hatuzioni. Tunaposengenya hatujitambui kama sisi ni wasengenyaji. Kuna wakati tunakuwa ni wadhulumaji bila kujijua. Kuna wakati tunakuwa wenye kuchelewesha swala bila kujijua.
Kwa pale akizungumzwa unakuwa katika ghafla, unakuwa katika usingizi mzito, hujui kwamba haya anayoyasema huyu mimi nafsi yangu ninayo, na pengine wala hujitathmini. Yani unamsikiliza aseme amalize, useme tu kwamba bwana jamaa ameondoka. Ana? Kwa hiyo kitu kikubwa sana tunachotakiwa kufanya, kwanza, hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Haya ni maneno ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hasibu qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabieni kabla hamjahesabiwa. Na hii inakwenda sambamba na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mwerevu ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake na akafanyia amali hali iliyo baada ya kufa, akajiandaa kwa ajili ya hali ile akishakuwa kafa, kwamba atakuwaje, ataishia wapi, ataelekea wapi. Ndio hiyo hasibu anfusakum kabla an tuhasab. Lakini walajizu man atba nafsahu hawaha watamanna ala Allahi alamani, mwenye kushindwa ni yule mwenye kuifuatishia nafsi yake mapenzi yake, na huku akitamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yatumainiwayo. Kwa hiyo kubwa, ndugu zangu, muhasaba, lakini na muraqaba. Antabuda Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, popote ulipo mchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote ufanyalo. Fanya muraqaba yote kwa yote. Pia unaweza ukafanya muhasaba, lakini baadhi ya aibu zako usizione. Mlilie sana katika dua zako unazotakiwa kuziomba sana, pamoja na yote unaotakiwa kuyaomba, lakini muombe Mwenyezi Mungu sana akufanye wewe aibu zako uzione na ujijue. La khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun bi'aibihi basira, hapana kheri kwa asiyetubia akiwa mdogo, wala aibu zake hazioni. Tuba liman shaghalahu uyubuhu an uyubin aibuhu an uyubin nas, wema ni wa yule ambaye zamshughulisha sana aibu zake kuliko aibu za watu. Na hii nayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia imepokewa kutoka kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Maadamu imethibiti kutoka kwa Mtume, tunasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, pambana sana na aibu zako. Wewe ukipambana sana na aibu zako, hutokuwa na muda wa kufuatilia aibu za mtu, kwamba yule yukoje, mzinifu, msengenyaji, ana nini. Hutokuwa na muda huo. Sana sana waweza tekeleza wajibu wako tu kwamba huyu fulani namuona kama aswali hivi, ukaweza kumwambia bwana, wewe watakiwa uswali. Huyu fulani namuona kama msengenyaji hivi, ukaweza kusema tu kwa jamani, tusio wasengenyaji, sio vizuri na nini. Lakini sana utakuwa wewe wajitizama wewe mwenyewe, na hata vile ukimkataza mtu jambo itakuwa ndo wazidi lakini je, mi mwenyewe hili nililomwambia yule asifanye silifanyi? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyawacha asiyotakiwa kutendwa na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh, asante sana. Jazakallahu khair. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Sheikh, tunashukuru umetufundisha sana. Kwa sisi watu wa vijijini, sisi watu wa vijijini, mtu akiambiwa aibu zako anaona ni haya. Mtu ile haya ile huwa tukaita nini? Tukaita aibu. Sasa ukiambiwa aibu zako maanake ni kasoro zako.
Kasoro zako, sio kwamba ile hali ile unaojisikia haya haya ile shekhe hakukusudia ile amekusudia kasoro. Kama huoni kasoro zako bwana, hujakuwa mtu kamili. Kuwa mtu kamili maana yake ni kuona mapungufu ulionayo, na ukiona mapungufu ulionayo hutakuwa na dharau na mtu. Ukiona unadharau, unajikweza kwa yoyote, maana yake wewe unajihisi huna kasoro, mwenye kasoro ni huyo. Umeelewa jamani? Kutilia taaliki maneno ya shekhe haifai, lakini nimejiona tuko huku tu huko kijijini shekhe huko.